Maana nilikuwa nakuja huko huko kwako.
Tafadhali pia.
Sawa. Nilikuwa nakuja huko kwa ajili ile jambo tuliloongea kuhusu ile 10,000.
Subira mpenzi wangu. Hapa ndo nilikuwa natoka nyumbani naenda kwenye mihangaiko. Maanake kuna simu nimepigiwa ya kibarua. Ndo nilikuwa naenda kutafutia ile hela. Sema sio mbaya. Hapa mfukoni na kiasi kidogo inaweza kukufaa.
Unaposema una kiasi kidogo cha pesa unamaanisha nini?
Subira mpenzi wangu. Unajua fika hali yangu ya maisha ipo vipi? Unajijua kama mimi ndo baba, mimi ndo mama na nategemewa. Na wewe Subira unanitemegea mimi. Sina kazi. Ndio maana leo nimepata simu ya kibarua kidogo niko naenda kufanya kazi. Ile lako sijakataa. Ndio maana nakwambia na kiasi kidogo hapa mpenzi wangu naweza kuanzia, baadaye nikirudi kibaruani nitakupa mpenzi wangu Subira.
Lakini unajua kwamba toka juzi nilikwambia kwamba nina shida ya 10,000, nina shida ya 10,000. Leo imefika unaniambia kwamba una kiasi kidogo. Mimi nakuelewaje sasa iko kiasi kidogo nakuelewaje wakati nilishakwambia toka muda sasa? Basi sawa, niambie una kiasi gani hapo ulipo.
Tazama Subira. Hapa nina kiasi kidogo mpenzi wangu. Na shilingi 3,000.
Sasa mimi unavyofikiria hiyo 3,000 mimi itanisaidia nini kule nyumbani? Eh? Itanisaidia nini mimi hiyo 3,000? Nilikwambia toka ile juzi kwamba nina shida gani? Nina shida ya 10,000, ukaniambia sasa utanitafutia. Iwe juzi sasa leo unaniachia 3,000.
Subira mpenzi wangu.
Ah. Sasa hiyo 3,000 mimi inanisaidia nini lakini? Inanisaidia nini hii 3,000 mimi?
Nikirudi kibaruani mpenzi wangu nakuahidi na kuhakikishia utaipata ile.
Basi sawa, nasubiria hiyo kiasi kingine kitakachofuata.
Usikonde mpenzi wangu.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
I love you Subira.
I love you too.
Sababu ya mapenzi usijie pupa, utafeli vibaya. Ilishindikana enzi waloitaka piga, walikufa vibaya. Eti unataka mapenzi, wengine wanayakataa, yamejaa drama, kiki unaweza.
Vipi Subira mwanangu, mbona uko hivyo?
Mama, mimi yani Komba kanikasirisha huko.
Komba kakuuzi nini tena?
Ndio. Imekuwaje yani mimi nimeomba 10,000 anakuja ananipa 3,000? Sasa 3,000 mamangu inatusaidia nini hapa nyumbani?
Lakini Subira mwanangu, ukae ukitambua huyo Komba ndo anakufanya wewe uishi, anakufanya wewe uishi na familia yako tule kwa ajili yake yeye. Kama leo kakosa mwanangu, basi kuwa mvumilivu.
Mama haijalishi bana. Sasa sisi tunakula nini mamangu 3,000 tunakula nini jamani humu ndani?
Mimi nitajua nitafanya nini mpaka tule. Usijali mwanangu, kuwa na amani.
Basi sawa, hiyo mamangu tutajua tunafanyaje.
Haya, asante mama, Mungu akubariki.
Ehe, vipi binamu yangu yupo ndani?
Eh, yupo.
Ah, nilikuwa na shida naye.
Mega mwanangu, njoo baba.
Naam. Ah, binamu.
Oh.
Eh, binamu.
Ah, safi tu.
Naona umekuja binamu.
Nimekuja lakini sina mazungumzo mengi sana na wewe. Shida yangu moja tu. Nakusisitiza sana binamu yangu utafute kazi.
Lakini kuhusiana na masuala ya kazi, mimi kama nilivyomwambia shangazi, kwa mimi kuna sehemu hiyo ndo nafukuzia kazi.
Sawa, maana unajua tena humu ndani peke yangu tusitoweza. Maana misosi mingi hapo mwenyewe binafsi sitoweza.
Sawa binamu.
Haina shida, maana mimi kuna mtu mmoja yule anaitwa Shabani. Huyo bwana kuna bonge la kazi ameniahidi. Yaani ninavyokuambia binamu, yaani nikipata hiyo kazi, wewe mimi nakwambia hautoishi maisha hayo. Yaani utaishi maisha safi kabisa binamu yangu.
Sawa binamu.
Kwa hiyo usijali shangazi. Au usijali, yaani mimi nafanya kila kitu hapa nyumbani. Wewe ngoja tu mitiki yangu, yaani michongo yangu ikae sawa binamu.
Haya sawa.
Nakuombea dua Mungu akubariki. Subira mwanangu, Mungu akubariki. Wote mbarikiwe.
Sawa shangazi, basi mimi nipo ndani muona naangalia jumo, naangalia movie.
Haya.
Unajua mimi napenda maseries binamu.
Haya nakujua eh.
Haya baba. Haya mimi
Haya sawa.
Roho inauma, usinione na nyamaza mimi. Roho inauma, roho inauma, mabwana zangu nawajua mimi. Roho inauma, roho inauma, leo unaniona kilaza mimi. Roho inauma, yeah. Roho inauma, unafanya unanikomoa vipi? Inauma, yeah. Inauma.
Hello. Samahani. Mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Subira.
Oh, Subira. Okay, mimi naitwa Kido. Ila samahani kama hutojali, nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu.
Sawa.
Poa, uko unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hivi.
Ah, uko unaenda hivi. Basi poa, basi nitakucheki mida fulani hivi, una sehemu tukutane. Au unasemaje?
Haya sawa.
Ah, poa eh? Poa Subira eh?
Roho inauma, usinione na nyamaza mimi. Roho inauma, roho inauma, mabwana zangu nawajua mimi. Roho inauma, roho inauma, leo unaniona kilaza mimi. Roho inauma, yeah. Roho inauma, unafanya unanikomoa vipi? Inauma, yeah. Inauma. Bora ungeniacha wakati wa dhiki, ningejua sina. Umeniacha leo napata riziki, tena ninaji.
Nashukuru kwanza kwa kukubali wito wangu, maana unajua nilikuwa sijaamini ujue kama utakuja ujue.
Ndio hivyo nimeshakuja.
Ila nimeenjoy sana kukuona ujue.
Usijali.
Ila kuna kitu ujue nataka nikwambie ujue. Wewe utafurahi zaidi. Unajua, wewe ushakuwa na mimi nini? Wewe utafurahi zaidi. Wewe unasemaje?
Usijali. Kwanza hata hivyo mimi mwenyewe pia nafurahi.
Sasa nini? Sema taasiliana, unasemaje? Sema wewe uko unaelekea hivi? Amna, usiwaze mpenzi wangu, usikae kama hivyo. Sema nini? Subiri nikupate hiki hapa. Kiasi kidogo cha pesa nini?
Mageto, konki, hesabu ya mapenzi usijie pupa, utafeli vibaya. Ilishindikana enzi waloitaka piga walikufa vibaya. Eti unataka mapenzi wengine wanayakataa, yamejaa drama, kiki unaweza kuwa kicha, wengine wameyafuatia tena